Rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'd, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Katika darsa yetu ya mwisho iliyopita, wiki iliyopita, tulianza kutafsiri Suratul Balad. Walillahi alhamd, tukafikia katika aya ya 10. Tukafikia katika aya ya 10, wakati ambapo katika zile aya ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anamsimulia mja wake ambaye ameingiwa na ghurur, afanya mambo yake akidhania kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hamuoni, ayahsabu an lam yarahu ahad. Allah kaanza kumsimulia zile neema, kiwa yeye anadhani ana fikra hizo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hamuoni kwa yale anayoyatenda. Mwenyezi Mungu anamsimulia, anamwambia alam naj'al lahu aynayn wa lisana wa shafatain wa hadainahu an-najdain. Tukakomea katika aya hii, wa hadainahu an-najdain. Zote hizi ni neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha mwanaadam, amemneemesha mja wake ambaye mara nyingine au baadhi ya waja wake wanaingiwa na ghurur na wanafanya mambo yasiyomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha wakidhania kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hawaoni. Leo tutaendelea kuanzia aya ya 11, biidhnillahi Ta'ala tutaimaliza sura kwa sababu ni aya 10 peke yake ndizo ambazo zimebaki tutakazozitafsiri katika kikao hiki cha leo inshallah. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, falaqtahama al-aqaba. La katika aya hii haimaanishi ni ile ya kukataza au ya kukanusha. Falaqtahama al-aqaba, makusudio yake ni hal laqtahama al-aqaba. Hii inaitwa litahdhir, yani inatumika halla katika kuhimiza. Kwa hivyo falaqtahama al-aqaba, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuhimiza mwanadamu mbona asipite al-aqaba. Al-aqaba kwa tafsiri yetu sisi ya Kiswahili tunasema ni kizingiti au kizuizi. Tuangalie haya maneno mawili kwa undani, ndio tutapata ufafanuzi zaidi ya aya hii, tutapata kujua maana yake ya undani zaidi aya hii. Mwenyezi Mungu ametumia neno iqtahama. Iqtahama kwa lugha ya Kiarabu ni kupita mahali, kuingia mahali ambapo hapapitiki kirahisi rahisi. Kwa wale wanaosafiri sehemu za baharini, kule baharini kuna sehemu za milango. Kiri kapteni wetu anafahamu vizuri lugha hii. Sehemu zile za milango pengine huwa mawimbi ni makali sehemu ile na upepo mkali. Sasa kupita pale pataka ujuzi wa hali ya juu. Sasa kupita pale tunaweza tumia neno iqtaham, kwa sababu kuna upepo unaobabaisha babaisha, mawimbi yanayobabaisha babaisha, lakini mtu akatumia ujuzi, akatumia kifua, akajaza upepo vizuri, au kama ni chombo cha mashine akakikaza vizuri, ndio akaweza kufanya nini? Kupita. Au sehemu kuna walinzi, hakupitiki, mtu Anataka kupita, lakini kuna walinzi, kuna ulinzi mkali, akatumia kifua kufa kupona, akaenda akapita. Tunatumia neno hili iqtahama. Neno la pili al-aqaba. Al-aqaba asili yake ni barabara iliyo kwenye mlima ambayo ina uzito kuipita, ina uzito kuipita. Sasa tukipata maana ya maneno haya mawili, ndio baadhi ya mufassirini wanatutafsiria, yani wanatufahamisha, wanatupa ufafanuzi zaidi kwamba maneno haya yamefanyiwa istiara. Istiara yani yameazimwa, lakini makusudio yake ni mengine. Kwa hivyo iktihamu al-aqaba, makusudio katika aya hii yani mtu ni kuyapita yale mazito, kuyapita mazito ambayo yanasumbua nafsi yake, au kwa lugha nyingine ni mtu kuweza kuishinda nafsi yake, kwa sababu nafsi ni inna nafsa la ammaratun bisu, nafsi inamwamrisha mtu maovu. Sasa mtu akaikazania nafsi yake akaweza kuishinda nafsi, si mkontroli yeye, lakini yeye akaikontroli nafsi yake. Tunasema iktahama al-aqaba. Nafikiri imefahamika kwa uwazi zaidi. Imefahamika? Tunaweza kusonga mbele. Tayib. Falaqtahama al-aqaba wama adraka mal-aqaba, wama adraka mal-aqaba, ni kitu gani kilichokujulisha wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nini hiyo aqaba? Hicho kizuizi ni kitu gani? Katika Qur'ani imekuja wama adraka kwa fi'l madhi na imekuja wama yudhirika. Sasa wanavyoni katika kuyaangalia kwa undani zaidi mambo haya mawili, maneno haya mawili yote maana yake ni moja, lakini moja imekuja kwa kitendo cha sasa na kuendelea, na ingine imekuja kwa kitendo kilichopita. Sasa wakagundua katika Qur'ani zile aya ambazo zimekuja kwa uslubu wa fi'l madhi, yani kitendo kilichopita, wama adraka, ni kitu gani kilichokujulisha. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baadaye alimjulisha mtume wake alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo kila aya iliyokuja wama adraka, ni kitu gani kilichokujulisha kwa fi'l madhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam alijulishwa jambo lile. Kwa hivyo hapa pia kwa vile imekuja kwa madhi, huko mbeleni Allah Subhanahu wa Ta'ala, huko mbeleni tutasoma aya ambazo zinaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alijulishwa kuhusu hiyo Aqaba. Mfano aya hii Surat At-Tariq, Mwenyezi Mungu anasema wama adraka mat-tariq, kwa fi'il madhi, wama adraka mat-tariq, kisha akamjulisha an-najmu ath-thaqib. Tamam. Na ile iliyokuja kwa fi'lu mudhari, wama yudhirika, iliyokuja kwa fi'lu mudhari, Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo lile hakujulishwa mpaka kufa kwake, lilibaki vile vile, Mtume hakulijua. Wama yudhirika la'alla as-sa'ata takunu qariba, ni kitu gani kitakachokujulisha wewe kwa fi'il mudhari kwamba kiyama kiko karibu. Kwa hivyo Mtume hajui, Mtume alikufa hakujua kiyama ni lini. Kwa hivyo wale wanaojitokeza kudai kwamba wajua kiyama kitatokea siku gani, wazi wazi watu hawa wanajulikana kuwa ni warongo. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe hakujulishwa, atajulishwa mwingine? Mimbabi aula mwingine asijue. Kisha uslubu huu wa ma adraka na ile aya iliyopita ya nyuma ikawa itarudiwa tena, wama adraka mal aqaba.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaileta kwa njia ya ta'dhim, litafkhimi sha'niha, kwa ajili ya kulikuza lile jambo, kulionyesha kwamba lile jambo ni jambo kubwa, au litahwili, kuonyesha kwamba ni jambo la kutisha, Waislamu wawe na tahadhari nalo. Ikiwa ni amri, ikiwa ni jambo zuri washikamane nalo vizuri, ikiwa ni jambo baya wajiepushe nalo, liwe mbali na wao. Wama adraka mal aqaba. Sasa inakuja jibu lake kujulishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nini hiyo aqaba. Fakku raqaba, fakku raqaba, fakku raqaba ni kumwacha mtumwa huru, yani wewe mtu kuweza kupita kizuizi, kuna mambo anatakiwa ayafanye. Miongoni mwa mambo ambayo mtu akiyafanya basi atakuwa ameishinda nafsi yake, nafsi yake haitakuwa ni yenye kumtawala. Mojawapo ni mambo haya, na si yote, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyachagua kuyataja haya kwa sababu ni mambo makubwa na ni mambo mazito. Jambo la kwanza, fakku raqaba, kuacha mtumwa huru. Kuacha mtumwa huru ni jambo la taka moyo, lataka mtu ajipige kifua, ni jambo zito kumwacha mtumwa huru, na malipo yake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni malipo makubwa, kama zilivyokuja katika hadithi Mtume alayhi salatu wassalam asema, man a'taqa raqabatan mu'minatan a'taqa Allahu min kulli irbin iraban minhu minan nar, au kama qala alayhi salatu wassalam, yule ambaye atamwacha mtumwa huru, Allah subhanahu wa ta'ala atamwacha huru na moto kesho ya Kiyama. Kila kiungo katika kiungo cha yule aliyemwacha huru na yeye kiungo chake. Kwa hivyo yule aliyemwacha huru alikuwa na mikono miwili, na yeye mikono yake miwili inaachwa huru na moto. Yule aliyemwacha huru alikuwa na miguu miwili, na yeye anaachwa huru na moto, miguu yake miwili haitaingia motoni. Alikuwa na kichwa kwa hivyo na yeye kichwa chake. Maana ya hadithi hii ni kuwa yeye mzima mzima atakuwa ameokolewa na adhabu ya moto wa Jahannam kesho ya Kiyama. Na imekuja hadithi nyingine ikifafanua wazi zaidi kwamba mtu anaachwa huru na moto wa Jahannam kamili kamili kesho ya Kiyama kwa sababu ya kufanya kitendo hiki cha fikaku raqaba au i'taqu raqaba, kumwacha mtumwa huru. Katika hadithi nyingine Mtume alayhi salatu wassalam anasema, man a'taqa raqabatan mu'minatan, mwenye kumwacha mtumwa huru ambaye ni mu'min, a'taqa fahiya fikakuhu minan nar, na yeye ataachwa huru. Kuacha kwake huru hapa duniani ni yeye kuachwa huru na moto kesho ya Kiyama. Kwa hivyo yeye akiacha huru na Allah Subhanahu wa Ta'ala atamwacha huru na moto atamwacha huru na moto wa Jahannam kesho ya Kiyama. Au it'amun fi yawmin dhi masghaba. Katika jambo lingine ambalo litamfanya mwanadamu kuikomboa nafsi yake na kutawaliwa na zile hawa za nafsi, akawa amepita kile kizuizi. Jambo lingine ni it'amun fi yawmin dhi masghaba, au it'amun fi yawmin dhi masghaba, au kulisha chakula siku gani? Fi yawmin dhi masghaba, katika siku iliyokuwa na njaa nyingi au njaa kali. Masghaba ni ile njaa kubwa, mtu pengine akose chakula siku mzima, hiyo ni masghaba.
Si ile juu ya kawaida, si njaa ya kawaida. Njaa ya kawaida ni ile umekula asubuhi, ikifika mchana umeshikwa na njaa, hiyo ni juu. Lakini ikipita hapo, ikiwa ni ile thaqil zaidi, yenye uzito zaidi, hiyo inaitwa masghaba. Sasa jambo lingine ambalo litamfanya mtu kuwa ameiweza nafsi yake ni kutoa chakula, kulisha chakula katika zile siku ambazo watu wameingiliwa na kiangazi au wameingiliwa na njaa ya hali ya juu, watoto wanalia, watu hawana chakula, pengine watu wanapitikiwa na siku mbili hawaoni chakula, hata hawasikii harufu ya chakula. Katika hali hii mtu atakapotoa chakula kaenda akawasaidia watu hawa, basi atakuwa amefanya kitu kizito, amefanya jambo kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika kutoa kwake siku hizo zenye zilizokuwa na njaa, watu wanashtakia njaa, katika kutoa kwake akachagua wale wanaohitaji zaidi kwanza kabla ya wengine. Ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema yatiman dha maqraba, akamlisha yatim. Yatim tulisoma huko nyuma katika suratu Duha, katika Alhaakumut Takathur. Yatima ni mtu gani? Yatima ni yule aliyefiliwa na wazazi wawili, aliyefiliwa na baba. Aliyefiliwa na baba huyo ndio katika wanadamu ndo anazingatiwa kuwa ni yatima. Tena duna albulugh, awe bado hajafanya nini? Hajabalighi. Akishakubalighi ule uyatima una expire. Ile akifanyiwa sasa, ile inakuwa ni ihsani nyingine, lakini si yatima. Tamam? Au yatiman dha maqraba, akamlisha yatima ambaye ni dha maqraba, mwenye ukaraba, yule katika jamaa yako, yatima ambaye ni katika jamaa yako. Mtu kumlisha jamaa yake, kumtanguliza jamaa yake kwanza, si ukabila, si vibaya, ni jambo ambalo tumehimizwa. Qur'ani inatuamrisha hivyo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza tutangulize watu wetu kwanza, si makosa. Mara nyingine watu wanakuwa na malalamishi, oh, fulani anaangalia watu wake kwanza. Naam, ndio usawa. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-sadaqatu ala al-miskin sadaqa. Ukitoa sadaqa ukampatia maskini, hiyo ni sadaqa, utapata thawabu za sadaqa. Kisha akasema wa ala dhirrahimi, na sadaqa atakayopewa yule dhirrahim, jamaa yako, sadaqatun, utapata thawabu za sadaqa, kisha utapata na thawabu nyingine za ziada. Na ni nini? Sadaqatun wasila, sila, kwa sababu umemuunga, umemleta karibu ile jamaa yako. Waonaje wewe jamaa yako asikie umeenda kutoa msaada sehemu fulani, kisha yeye umemtenga kando? Si unazidisha kumweka mbali zaidi, unazidisha uhasama. Kwa hivyo unapotoa sadaka ukampatia jamaa yako, unapata thawabu mara ngapi? Thawabu mara mbili, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sadaqatun wasila, unapata thawabu za sadaqa na vile vile thawabu za kuunga kizazi. Yatiman dha maqraba, na katika kulisha pia, au miskinan dha matraba. Kisha anakuja katika daraja ya pili. Daraja ya kwanza ni yatiman dha maqraba. Daraja ya pili mtu kumkimbilia kumsaidia katika zile siku za Zilizojawa na njaa ya hali ya juu. Miskinan dha matraba, ni yule maskini ambaye dha matraba. Matraba imetokamana na neno turab. Unajua turab? Aiwa, turab ni mchanga. Maskini wa hali hii, huyu ni maskini wa hali ya juu. Miskina dha matraba ni yule maskini wa hali ya juu ambaye pengine si katika jamaa yako, si yatima dha maqraba wala laysa min alqaraba, lakini ni maskini wa hali ya juu, na ameitwa dha matraba, yani amefikwa na umaskini kiasi cha kwamba haachani na ule mchanga, pengine ameshikwa na njaa mpaka hawezi kuamka, yuko kwenye mchanga, au amekosa hata kitanda cha kulalia, akisikia kulala analala kwenye mchanga. Na watu wako watu wa aina hii ambao wamefikiwa na umaskini kiasi cha kwamba hata kitanda cha kulalia hana, analala juu ya mchanga. Ndio akaitwa miskinan dha matraba au miskinan dha matraba. Na kuwasaidia watu hawa, yatiman dha maqraba, miskinan dha matraba, kuna uzito. Ndipo huko nyuma Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema falaqtahama al-aqaba, mtu atakapomlisha maskini katika hali hii nzito, akamlisha yatima katika hali hii nzito, yataka moyo, ni jambo zito mpaka mtu ajikaze. Ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwekea na yeye malipo makubwa kesho yaumul Qiyama. Ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine fi surati Al-Imran, fi surati Al-Imran anasema lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamutapata pepo mpaka mutoe zile mnazozipenda, msitoe zile mnazozichukia. Watu wengi katika kutoa kwao wanaangalia zile ambazo hawana haja nazo. Hebu angalia mara nyingi katika pesa, mtu yuko barabarani amemwona mtu ana haja kubwa ya kusaidiwa, pengine mfuko wa upande mmoja ametia zile silver, mfuko wa upande wa pili ndo ametia zile noti 500, alfu alfu. Atatia mkono upande wa sema huku sipo, atatia mkono upande wa pili asikie krik krik krik, aanze kuhesabu kule kule ndani ndo atoe amsaidie yule maskini ambaye ni muhtaji. Tapata pepo mtu aina hii, na amerundika, amejaza upande wa pili, amejaza mabunda ya pesa, anamsaidia mtu na shilingi 10, shilingi 50, shilingi 30, alafu anashika njia anaenda zake, ilhali ana uwezo wa kumpa chakula cha siku mzima au hata cha mwezi mzima bila kudhurika katika zile alizonazo katika mali yake. Kwa hivyo tunahimizwa katika kutoa, japokuwa kutoa kuna uzito, ni pagumu hapa, lakini tumehimizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika njia ya kutuhimiza, ameweka malipo makubwa kwa mtu kufanya amali hizi nzito. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun au miskinan dha matraba. Kisha baada ya kuyatenda mambo haya asiyatende hivi hivi, thumma kana min alladhina amanu, kisha akawa ni miongoni mwa wale waliomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jambo muhimu sana, kwa sababu mara nyingine tunaona watu wanafanya wema huu, watu wanatoa, wa hum laysu bimuminin, ilhali ya kuwa wao hawana imani, si katika waumini. Baadhi ya Waislamu wanaathirika na watu hao, wengine wanavutwa mpaka wanaingizwa katika dini zao, kwa sababu ya kuona mtu fulani, Fulani anatoa, anaenda kwake kumlilia shida, pengine alikuwa na haja ya 2000, anarudi nyumbani na 20,000. Anashikwa na wazimu, anasema huyu bwana anatoa kweli kweli. Ndio anatoa kweli kweli, lakini ma indahu iman. Kutoa bila iman, faida yake mtu ataipata pengine ni hapa hapa duniani, lakini kesho yaum alqiyama habaan manthura, kuna malipo yoyote ambayo atakwenda kulipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Baadhi ya Waislamu wale wenye udhaifu wa iman na udhaifu wa ilmu ya dini wanasema yule fulani alikuwa akifanya wema, wakitoa akisaidia watu, yule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye ana rehema bwana, kesho yaum alqiyama yule bwana ni mtu wa peponi, hata kama hakuwa Muislamu ni mtu wa peponi. Ataingia vipi peponi na hakuwa na imani? Allah anasema illa alladhina amanu. Kwa hivyo amalu salih yoyote mtu atakayoifanya haiwezi kutimia ule uzuri wake mpaka iwe na imeshikanishwa na nini? Na al-iman. Kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika suratul Isra, waman kana yuridu al-akhirah waman kana yuridu waman arada al-akhirah waman arada al-akhirah wasa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min faulaika kana sa'yuhum mashkura. Hao ndio ambao watakaolipwa thawabu na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu wameenda mbio kwa ajili ya akhira, wa hum mu'minun, wa huwa mu'min, ilhali ya kuwa yeye ana iman. Lakini ingekuwa ameenda mbio kwa ajili ya akhira pasina iman, hiyo sa'i yake haingekuwa mashkura, haingelipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kesho ya yaum al-qiyama. Aya nyingine ambayo inafanana na hii, waman amila salihan, yule atakayefanya wema, man amila salihan min dhakari au untha, kisha wa huwa mu'min, hali ya kuwa yeye ni mu'min, falanuhiyannahu hayatan tayyiba, tutampa maisha mazuri. Kwa hivyo kupata maisha mazuri si kufanya wema peke yake, ni kufanya wema pamoja na nini? Pamoja na imani. Thumma kana min alladhina amanu watawasau bilhaqi watawasau bisabri watawasau bilmarhama, wakahusiana katika subira, kusubiri, kwa sababu haya yaliyotangulia kuyafanya yataka subra. Mtu hawezi kuyafanya hivi hivi. Kumwacha mtumwa huru yataka subra, kutoa fi yaumin dhi masghaba yataka subra, kwa sababu mbali na kutoa kwako kule pia utapata na maudhi kutoka kwa watu. Watu wengine watakutaja vibaya, kusema fulani anajionyesha, mara utatolewa maneno yasiyokuridhisha. Kwa hiyo yataka subra. Watawasau bisabr, wakahusiana wao kwa wao waumini ambao wanafanya amali hizi wakahusiana katika kusubiri. Watawasau bil marhama, na wakahusiana katika kuhurumiana, kuwahurumia waja wa Allah subhanahu wa ta'ala waliokuwa madhaifu. Watakaokuwa na sifa hizi, Allah anasema ulaika ashabu almaimana, hawa watakuwa ni watu wa almaimana, yani ashabu alyamin, ni watu wa mkono wa upande wa kulia. Upande wa kulia ni huku, watu wa upande wa kulia. Tayib, watu wa upande wa kulia ni watu gani? Hum ahlul janna, ni watu wa peponi kesho yaum alqiyama. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala yajalana minhum. Kwa nini watu hawa wawe ni ashabu almaimana? Liannahum addaw, walifanya kazi muhimu sana, walifanya jambo muhimu sana. Jambo muhimu ni jambo gani? Kwa sababu addaw ma amara Allah bihi min huquqihi, kwa sababu walitekeleza lile jambo walioamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kulitekeleza katika haki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mnajua haki ya Allah? Adnan, tunaikumbuka haki ya Allah ni gani? An ya'buduhu Wala yushriku bihi shay'a, wamwabudu wala wasimshirikishe na chochote na yoyote. Kwa hivyo wakaitekeleza haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndio maana wakawa ni wakastahiki kuwa ni ashabu al-maimana, watu wa upande wa kulia ambao ni watu wa peponi. Kisha vile vile wakatekeleza huquq ibadihi, haki za waja wake, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna haki za waja Muislamu anafaa awatekelezee. Miongoni mwa haki ni kama hizi: al-infaq, kuwasaidia, kutoa, kuwasaidia watu ambao ni muhtaji, wanahitaji usaidizi. Kisha vile vile wataraku ma nuhu anhu, wakaacha yale ambao wamekatazwa kuyafanya na Allah subhanahu wa ta'ala, wakajiweka mbali na mambo hayo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaharamisha. Muislamu atakapokuwa ni mwenye kuyatekeleza mambo haya, akatekeleza haki ya Allah subhanahu wa ta'ala na akatekeleza haki za waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, huu ni ufunguo wa saada, ni ufunguo wa nini? Saada, ufunguo wa furaha. Kuishi duniani katika hali ya furaha, si lazima mtu awe na mali mengi, la. Huu ni ufahamu mbaya ambao wengi tumeathirika nao. Kumwona mtu akiwa ana majumba, ana magari, ana hiki, ana kile, ana mabiashara, kuona kwamba huyu mtu ndio yuko katika hali ya furaha kwenye maisha yake. La, uhakika wa mtu kuishi katika furaha kwenye maisha haya ni mtu kutekeleza haki ya Allah subhanahu wa ta'ala na kutekeleza haki ya wale waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Waonaje wewe ukawa una deni la mtu, si lile deni wala kusumbua, kwa sababu umebeba haki ya mtu. Wahisi vipi siku ile utaafikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kulitekeleza lile deni, ukamlipa mwenyewe? Si utalala vizuri hiyo siku? Utalala vizuri kwa sababu umetekeleza haki ya mwenyewe. Ndio maana na wewe utaishi vizuri ukitekeleza haki ya yule aliyekuumba na ukatekeleza haki za wale waja ambao umeamrishwa wewe uwatekelezee haki zao na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana atakayefanya haya atakuwa na maisha mazuri. Ulaika ashabul maimana walladhina kafaru biayatina, na wale watakaozipinga aya zetu. Kafaru biayatina, wakazipinga aya zetu, wakaziweka kwenye migongo yao, wakazifanya aya zetu waraa dhuhuri, wakaziweka nyuma ya migongo yao, wakawa hawana haja nazo, hawataki hata kuzijua. Walladhina kafaru biayatina hum ashabul mash'ama, hawa watakuwa ni ashabu almash'ama. Ashabu almash'ama ni wale ashabu shimal, watu wa upande wa kushoto. Wa hum ahlu annar, hawa ni wale watu wa motoni na wao ni watu waovu, watakuwa miongoni mwa watu waovu. Kisha baada ya kuwa watakuwa ni watu wa upande huu, alaihim narun mu'sada, alaihim narun mu'sada, wataingizwa katika moto ambao mu'sada. Mu'sada yani umefungwa, umebanwa vizuri, hawana njia ya kutokea. Watakaoingizwa motoni minal kufar, wale ambao watakaa milele ndani ya moto, wamefungiwa milango musada, wamefungiwa hii milango, hawatakuwa na njia ya kutokea wala hawatakuwa na matarajio ya kutoka kwenye ile adhabu. Alaihim narun musada. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min ashabi al-yamin Sallallahu ala nabi ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa jazakumullahu khairan. Tutakomea hapa, tumefika mwisho wa sura. Insha Allah wiki itakayokuja tutaendelea sura inayofuatia.